Lakini kwa nini tuambiwe tumche Mungu? Kwani lengo ni nini la kumcha Mungu? Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili muanze kushukuru. Wewe ulobahatika kuolewa, mshukuru Allah kwamba amekujalia. Kuna mwingine ana miaka 50 hajaona mume, kuna mwingine amekufa udogoni. Kwa hivyo wewe ukiipata ile ndoa, mshukuru Allah na kumshukuru, i'malu ala Dauda shukra. Kushukuru ni kwa vitendo, kwa maana ishi vizuri na ndoa yako, ipende, ifanyie kila sababu kuiboresha, kwa sababu hii ni neema na lengo la kuumbwa kote, uwe mwenye kuabudu, uwe mcha Mungu. Wattaqullaha la'allakum tashkurun, lengo ni kumshukuru Allah. Ndoa nyingi hazidumu, watu husahau kumshukuru Allah kwamba ndoa ni neema. Kuna wangapi ambao wameoa ndoa zao zikaharibika? Wewe unapopata mke mzuri, basi mshukuru Allah tabaraka wa taala, iboreshe ndoa yako, kuwa mzuri katika ndoa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakuwa mzuri kwa familia yake, nami ni mzuri kwa wake zangu. Ukiwa utakuwa waishi vibaya na mkeo, wewe si mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila mmoja ajue kwamba shukurani ndio msingi wa kufanya vizuri. Mtu kama hashukuru hawezi kuthamini. Lengo la Iblisi ni kupinga watu wasishukuru. Wewe kama huna ushukurani na neema ulionayo, wewe ni mtoto wa Iblisi.